Ikoje huku?
Hali ya afya huku iko kama vile mababu waliweza kutupatia afya nzuri, lakini kutokana na hali ya nchi yetu na kutokana na mwenendo wa watu ambao walitupatia kama vile viongozi kuweza kuchunga afya yetu, kweli haiendeki.
Naam, labda kwa kuacheni muda mpate kuendelea na kazi zenu, vipi ujumbe wenu kwa wananchi ambao wanawasikia muda huu, mnawapa moyo gani kuhusu vita vya mara kwa mara?
Tumeambia wananchi kama vita ya Kongo haikuanza ndani ya mwaka wa 2021, lakini ni vita ambavyo ilianza tangu zamani, tangu epoke ya Lumumba, tangu epoke ya Mulele na kukamata vizazi na vizazi. Na kwa leo tunaambia wandugu zetu wa Kongomani kama watie moyo fasi moja. Vita inakuwa na mayele mingi. Kuna mtu ambaye analeta kelele ndani ya vita, kuna mtu ambaye anafanya kama vile ndani ya tere ya football anacherenga, watu wanalalamika, lakini kwa mwisho hata yaza goli. Na ndio maana sisi wazalendo tumepewa ujuzi wa kukaa fasi moja na kumchunga adui na hekima, kwa sababu tunajua kama msitu wetu, mababu zetu na nchi yetu imetupatia mamlaka kupitia rais yetu, rais wetu na katiba yetu ya nchi kupiga adui na kumsambaza na kuweza kukaa na kushimama imara mpaka siku vita inaisha ndani ya nchi yetu. Na ni sisi ndio tunaweza kumaliza vita. Ndio maana wakaaji wetu watupatie nguvu, wajipatie moyo. Sisi tumesema tutafariki kwa ajili ya Kongo, na tutafariki sisi sote, lakini tutafariki kwa ajili ya ugombozi wa nchi yetu. Na ndiyo maana wakaaji wote wakae kimya, wajisikie kuwa huru, waombe Mungu na wamtegemee rais wetu Tshisekedi popote anapita kwa kufanya diplomasia, na wategemee wa vijana wao wazalendo na serikali yetu na jeshi letu la FARDC ambao tunakuwa nao pamoja kwenye mapambano. Lakini wasisahau kama wazalendo hawana chakula kila mara. Wazalendo wana chakula ya kuogota ogota huku na huku, waendelee kujitoa na kutusaidia, kwani wazalendo wako wengi sana ndani ya vilima na wote hawapate chakula kama vile inafaa.
Mpenzi mtazamaji, uzalendo sio kuchukua bunduki tu. Uwanjani kila mchezaji anacheza namba yake. Wewe kwa kusaidia hawa vijana unacheza namba gani?
Na journalist, unajua vijana wanapigania nchi, lazima nchi iwasapoti na lazima sisi kama wafanya siasa tuwasapoti, maana hatulali kwa ajili yao, na tusipoonekana kwa vijana wanaweza kuregea mioyo. Kama unavyoona ni mashujaa, ni mashujaa kabisa ambao wanajitoa kufia nchi. Na kwa hiyo serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Garant de la Nation comme commandant supreme Felix Tshisekedi wa Tshilombo, lazima tumunge mkono na tuwe nyuma yao. Na kwa hiyo nashukuru sana vijana kwa kazi ambayo wanayoifanya, na tunashukuru pia raia wa nchi ya Kongo kwa maombi wanakiombea wazalendo, na tunashukuru pia serikali yetu kama FARDC kwa kuungana na wanajeshi wa uzalendo kwa kupigania nchi. Hakuna ingine ambayo imenifanya kuwa hapa ni kwa sababu ya kuwatia vijana moyo ili waendelee wasiregee, kuambia kwamba chakula ikikosekana wajipe moyo, maana ni nchi yao wanapigania. Lakini ni kuita conscience ya wa autorité militaire ke autorité politique waweze kujua kwamba hawa vijana hawapiganii Uvira, hawapiganii Sud Kivu, wanapigania territoire national. Uvira ikianguka, Kinshasa inaanguka. Ndiyo malengo ya huyu adui, na ndio maana tunasema hapana, ni lazima kuwatia vijana nguvu na kuamusha zamiri za Garant de la Nation comme commandant supreme, kuamusha zamiri za chef d'état major, kuamusha zamiri za ministre wa intérieur ya madame la premier ministre, kujua ya kwamba vijana wana haki, maana hawa wote nawaona ni wa responsable, wanawake wana watoto, watoto wa hawa wazalendo hawasomi. Kwa sababu gani? Wamejitoa kufia nchi, watatoa pesa kulipia watoto wapi? Hakuna chakula wapi? Na wazalendo ambao walikuwa wapangai wanafukuzwa ndani ya manyumba.
Sasa kwa hiyo yote vijana wanafia nchi, wa autorité waangalie namna gani ya kusaidia na kusapoti vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya nchi. Bwana journalist.
Samadare, tumeona hapa kwenye shamba la vita, tumeona Jenerali Kamama, kina Degoma na majenerali wengi, kina Jean Alube na wengine wengi. Vipi wewe binafsi unavyowaona vijana wako wanakupa moyo, unaona kwa kweli kazi inafanyika vizuri?
Ndiyo, ni kusema ya kwamba kiongozi mkuu ambaye yuko Kinshasa ambaye ni Professeur Dadi Saleh, ni kusema ya kwamba tunamuunga mkono kila chochote ambacho anakifanya. Ni sisi Coalition Nationale ya Wazalendo Sentinelle de la RDC ambayo tunamtuma. Swali ambayo umesema kwa kweli ni unaona jinsi vijana wanajipanga. Ukimwona General Kamama, manake unaona staff ya Coalition Nationale mzima. Ukiona General Kia Ihai ambayo ana déployer kule, unamwona Observance de Goma ambaye yuko pale, ukimwona porte parole Constantin, unamwona Kombe Kombe, unamwona Jean Alube, unamwona Gilles Mavazi, unamwona Medi ambaye ana déployer Fizi, unamwona Jezi iko Mwenga, unamwona Saddam iko kule Mwenga, yani wale wote, unamwona doyen wetu General Kashumba, yani vijana tunakuwa na moyo na raia wanakuwa na moyo. Tuko mu coalition ya 36 généraux ambao wanaongoza kwenye maligne de front ya province yote ambapo kuko shamba la mapambano, bwana journaliste.
Tunakushukuru kwa juhudi za kuwaunga vijana mkono.
Asante.